Nikaenda mpaka Kisumu, tukashughulika vile, tukapata msaada kwa IG wetu Bwana Masengeli, akatuletea mwili mpaka Kiminini Cottage, ambapo saa hii angali analaswa. Tumekosa mbele na nyuma, hatuna mahali pa kuzika, hatuna respond yoyote kutoka kwa Mheshimiwa Duale ambaye gari yake ndiyo ilihusika.
Na tangu hiyo tarehe 8 mpaka saa hii hakunako hatua yoyote ambayo serikali imechukua kulingana na hiyo ajali iliyotokea kule Kisumu ambayo ilihusika na gari ya CS Aden Duale. Kuanzia hiyo tarehe mpaka saa hii hatujapatako mtu yeyote mwenye amekuja kututafuta kusema pole ama tufanye namna gani, wanaweza kutusaidia aje. So kilio changu kwa serikali, nilikuwa naomba hivi, serikali ipate kunipatia haki ya mtoto yangu.
Na wanalia. Tafadhali kama mnasikia Wanakenya wote, wahisani wote, politicians wetu wa Trans Nzoia na Bungoma, kama mnasikia mahali mlipo, tafadhali mjitokeze msaidie hii familia ili huyu mtoto awache kulala kwa mochari Kiminini kwenye amelala, wazazi wake waache kulia vile wanalia, kwa sababu haki inatakana itendeke.
Ukweli ni kwamba ajali hiyo ilihusisha watu watatu wakaweza kupoteza maisha na ndugu yangu akiwa mmoja wao. So tunaomba wahisani na serikali muweze kutusaidia tuweze kuzika mwili ya mpendwa wetu, maana hatuna sehemu kabisa ambayo tunaweza kuzika mwili huo.